Simba wakihama ligi tunahama nao, ni maneno ya mshabiki wa klabu ya Yanga anayejulikana kwa jina la Movic, ambapo anadai kwamba hasa jamani, wanalunyasi huku kuna mtani wenu Movic anasema acheni malalamiko, kama mnataka kuhama ligi wao wapo tayari kuwafuata huko huko mtaka kwenda, ili mradi tu kipigwe. Movic anauliza kati yenu na wao ni timu gani yenye bosi mkubwa kiuchumi? Mbona linapokuja jina la bosi wao huwa mnahangaika sana, kuna nini? Akidai kwamba kutokana na kauli ambazo zimetolewa na wazee wa Simba ambao wanadai kwamba kama maazimio ambayo wameazimia hayawezi kutekelezwa, basi klabu ya Simba itaweza kuhama timu na kuhamia eza timu ya Zanzibar, ambapo Movic anadai kwamba kama wanadai kwamba GSM ameweza kuthamini vilabu nane, basi wao waweze kuthamini vilabu vingine vilivyobakia hivyo ambavyo Mo aweze kuthamini hivyo ili wawe sawa sawa na wao waweze kutafutia point ambazo wanazungumza hizo. Lakini akidai kwamba ni yupi ambaye anatajwa kama ni bosi mwenye pesa kuliko wengine wote, utakuta ni Mo Dewji, lakini sio GSM. Kwa nini asithamini hivyo vilabu vingine? Huku akidai kwamba kama hii Simba watahama ligi, basi wao kama klabu ya Yanga nao wapo tayari kuhama nao kama inavyotakiwa, watahama nao kwa kuwa wao wana uwezo wa kugawanya kile kikosi chao, kikosi kingine kikahamia nchi ambayo watahamia au ligi atakayohamia klabu ya Simba, lakini kikosi kingine kikabaki hapa Tanzania, na kwa kuwa wao wana uwezo basi watahama. Kwa mjibu wa Movic anasema Simba waache malalamiko, kama wanataka kuhama ligi wao wapo tayari kuwafuata huko huko wakaenda, ili mradi tu wakakipiga, yani ili Simba wasiweze kuwakimbia. Hii imekuja baada ya malalamiko ambayo yamekuja kutokana na kwenye dabi iliyotokea ya Oktoba 19 ambayo iliweza kuwa na mapungufu makubwa kwa waamuzi, na huku maamuzi mengi na wadau wakitoa maoni kwamba pengine aliandaliwa mtu kuweza kushinda katika hiyo mechi, na ndipo ambapo wadau tofauti tofauti wameweza kujitokeza ikiwemo wazee wa Simba ambao wameweza kujitokeza na kudai kwamba wanayotaka walioazimia basi yaweze kutekelezwa, na kama hawatatekelezwa basi watawashauri viongozi wa Simba waweze kuhama ligi kwa kuwa ligi kwao sio rafiki.